Man salla alfajra, mwenye kuswali swala ya alfajiri kisha akaketi msikitini mpaka litakapochomoza jua, hatta talaati shamsu, mpaka litakapochomoza jua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaktubu lahu darajata hajataini tamataini tamataini tamataini. Mwenyezi Mungu anamwandikia mja aliyeswali swala ya alfajiri akaketi msikitini kuvuta nyiradi, kumsabih Allah, kumtukuza Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu, kustaghfiru kwa Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza ingali yuko msikitini. Allah tabaraka wa taala anamwandikia mja huyo kama kana kwamba ameenda hija. Tamataini tamataini tamataini. Ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu kwa waja wake. Kumbe hata usipokuwa na fedha ama uwezo wa kwenda hija, unaweza ukaketi baada ya swala ya alfajr ukamdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza, na wewe ukawa ni miongoni mwa walioenda hija tena kikamilifu kabisa. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika maudhui ya leo. Allah anaapa kwa zama za alfajiri, alfajiri ambayo tumeieleza namna gani ilivyokuwa na fadhila zilizokuwa ni kubwa, lakini akaendelea kuapa Mwenyezi Mungu walayalin ashir. Pigia mstari hapo, ndiyo unwani ya hotuba yetu. Na masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku ambayo hivi karibuni tunaingia katika masiku hayo, masiku ambayo ndiyo safari yetu ya leo katika somo letu ambalo tutaenda kujifunza na kupata faida na tukaondoka na faida hizo na kwenda kuzifanyia kazi. Na namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie maudhui haya yawe ni yenye kutoka katika kifua changu, lakini yenye kufika katika masikio yenu na kufanyiwa kazi biaunillah. Ma hiya ayyamu al-ashr, yale masiku ambayo Allah tabaraka wa taala ameapa walayali ashri, na masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ya mwanzo kabisa 10 ya Dhulhijja. Ni yapi hayo? Na kwa nini yawe na fadhila kubwa? Na kwa nini yawe na thamani kubwa? Na kwa nini yawe ni masiku ambayo ni adhimu katika maisha yetu ya dunia? Fiha hiya ayamun ijtamaa fiha ummahatu ibadat, nayo ni masiku ambayo zimekusanyika ibada kubwa, ibada ambazo anatakiwa kuzifanya mja, na asipozifanya kwa wasaa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia au amemwafikisha mja huyo, na ikatokea hakuzifanya ibada hizo, tayari anakuwa ni miongoni mwa waliohasirika, imma waliopata hasara. Hiya ayyamu ijtamaa fiha ummahati ibada, nayo ni masiku ambayo yamekusanya ibada kubwa. Katika ibada hizo as-sala, sala kwa sana zaidi ya ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Enyi waja wa Allah, ibada ambazo utazifanya katika masiku 10 ya Dhulhijja ni bora zaidi kuliko ibada ambazo ulikuwa ukifanya kabla ya masiku 10 ya Dhulhijja. Ibada ya sala, wasiyam, na ibada ya funga. Ibada ya funga kuanzia mwezi mosi, bi maana siku ya kwanza ya Dhulhijja, siku ya pili ya Dhulhijja mpaka siku ya 9. Siku ya 10 ni ayami at-tashriq, ni yale masiku ya kuchinja, yale masiku ya dhabhi, masiku ya kuchinja siku ya 10, bimaana pia nani siku ya kufanya ibada ya kuchinja.
Mabwana vipenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni masiku ambayo yamekusanya ibada kubwa, ibada ambayo ni as-sala, swala, wasiyam na funga, wasadaqa na kutoa sana sadaka, lakini haitoshi, walhaji na kwenda kufanya hija liman istataa, kwa wale ambao tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshawafikisha kuwa ni wenye kwenda kufanya ibada za hija. Ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, leo tunaona namna gani tunajipinda kufanya ibada na kutaraji fadhila za Allah tabaraka wa taala, lakini ibada ambazo kwamba tunajipinda kuzifanya siku ambazo tunazifanya hizo ni bora, lakini kuzifanya ibada hizo ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, ibada hizo ni bora zaidi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, pongezi kwa wewe ambaye utakuwa umeweza kufanya ibada katika masiku hayo na utakuwa umejiandaa kuanzia kisaikolojia mpaka kiutayari wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwabudu ndani ya masiku hayo. Fahanian liman iqtanamaha bitaa, hongera kwa wewe ambaye utakuwa umejipinda, utakuwa umejizatiti kikweli kweli kumcha Allah tabaraka wa taala kwa taa. Lakini wa khasira man dayaha bitaghfila, lakini hasara iliyoje kwa yule ambaye dayaha, amepoteza masiku hayo bilghafla, kwa kughafilika. Ndiyo maana kabla ya kuingia masiku hayo tunakumbushana, kabla ya kuingia masiku hayo tunatanabashana, ili inapofika yale masiku tusiwe ni wenye kuwa wageni katika kuingia masiku hayo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kwa nini yawe masiku bora? Kwa nini yawe ni masiku adhimu? Kwa nini yawe ni masiku ambayo yanapendelewa zaidi kuliko masiku mengine? Kwa nini yawe ni masiku ambayo yana fadhila kubwa pindipo utafanya jambo ama utafanya ibada ama utafanya jambo la kheri katika masiku hayo na likawa jambo hilo ni bora zaidi kuliko masiku mengine? Turudi nyuma, mwezi wa Ramadhani ulifika, tukaambiwa katika darsa, katika sehemu nyingi za taaluma, mashehe na wanazuoni wakatuambia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao waja wanatakiwa wajipinde sana kufanya ibada. Lakini haitoshi, tukaambiwa masiku 10 katika mwezi wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko masiku mengine yote, kwa sababu ya nukta moja, kwa sababu fihi Lailatul Qadri, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadri. Watu walikesha misikitini, watu walikesha kufanya ibada mbalimbali, watu walitoa sadaka usiku na mchana, watu walihurumiana, watu walifanyana ikramu, watu walitendeana wema, watu walioneana huruma mbalimbali, watu walifanyiana mema chungu nzima. Lengo ni kutarajia radhi za Allah tabaraka wa taala, ili inapofika Lailatul Qadri waweze kuwa ni wenye kupata fadhila zile ambazo Allah tabaraka wa taala ametaja katika Qur'ani, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini tunasema pia, kwa nini haya masiku 10 ya Dhulhijja yawe ni bora zaidi kuliko masiku mengine yoyote duniani? Kwa sababu haya masiku 10 ni masiku ambayo yamekusanya ibada zote, zile ibada zote.
Kubwa unazozijua na usizozijua, enyi Waislamu, kuanzia ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya sadaka, ibada ya haji, ibada zote zimekusanywa katika masiku haya 10. Lakini ile siku ya mwezi wa Ramadhani katika masiku 10 ya mwisho ni tageti ya usiku mmoja tu. Katika masiku ya Dhulhijja ni masiku 10, na katika masiku haya ndiyo yale ambayo Allah tabaraka wa taala ndani ya masiku hayo aliteremsha aya ya kuthibitisha na kuweka uhakika wa kweli kweli kwa Waislamu wasiwe na shaka, wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu juu ya dini yao, pale ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimeteremsha kwenu nyinyi dini ya Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimilizieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu, neema yangu ambayo ni kubwa kuliko neema zote, nimeshaitimiliza kwenu nyinyi. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki, kuwa Uislamu ndiyo dini ya kweli. Maneno haya ya kuthibitisha na kuhakikisha dini ya Uislamu ndiyo dini ya kweli, dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo haina kona kona wala haina mashaka yoyote. Aya hii ya kuthibitisha hilo iliteremka moja katika masiku haya 10. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuthibitisha kuwa haya masiku ni bora, kuwa haya masiku ni masiku adhimu, kuwa haya masiku ni masiku ambayo unatakiwa ujipinde wewe Muislamu, kuhakikisha unatenda matendo yaliyokuwa mazuri, kuhakikisha unajipinda kufanya amali zilizokuwa nzuri ili upate radhi za Allah. Mtume anatuthibitishia katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari, anatuambia ma min ayami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr. Anasema hakuna masiku ambayo ni makubwa duniani wala hakuna masiku ambayo ni bora duniani, masiku ambayo akifanya mja matendo yanapendeza sana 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 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ayamil ashr, isipokuwa ni masiku ya Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume anatuthibitishia ya kuwa hakuna masiku bora duniani wala hakuna masiku yenye thamani duniani wala hakuna masiku ambayo yana fadhila kubwa duniani, masiku ambayo akifanya mja matendo yale yanakuwa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na Allah anayapenda zaidi masiku hayo, anayapenda zaidi matendo hayo, isipokuwa ni matendo ambayo utayafanya ndani ya masiku ya Dhulhijja. Tutumie fursa, tutumie fursa. Alfursatu la tataqarrar, ahbab rasulillah. Ya ikhwani alkurama, mafursa ama fursa haijirudii mara mbili. Fursa ikikujia ndugu yangu Muislamu, itumie. Huwezi jua utaifika siku nyingine ili uweze kuitumia ile fursa. Huwezi jua utapoondoka na ikaondoka, huwezi jua kama mtakutana tena ili muweze kuaminiana. Ni wajibu wangu mimi na wewe kuzitumia vizuri fursa za masiku haya yanapokuja mbele yetu, na tuweze kuhakikisha tunafanya ibada leo. Sadaka utakayotoa leo, ibada utakazozifanya leo, funga utakazozifunga siku hizi kabla ya kufika Dhulhijja, Uko sahihi na umefanya ibada na utalipwa. Lakini ukifanya ibada hizo ulizozifanya siku za kabla ya masiku 10 ya Dhulhijja, tayari utakuwa umefanya ibada ndani ya masiku ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi zaidi. Si kana kwamba haya masiku hayapendi, tayari unakuwa umeingia kwenye masiku ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi na zaidi, na unalipa maradufu. Kama ulikuwa unalipa mara moja, Mwenyezi Mungu anakulipa biashri amthalika, mara 10 ya ulivyofanya siku za kawaida. Tutumie fursa. Dhulhijja ipo karibuni kufika. Leo ni mwezi 27 kama sikosei, kama sio 27, 28. Baada ya siku 2 au 3 kuingia Dhulhijja. Istaidu lil a'mali salih, tujiandae na masiku haya yanakuja kwa kufanya matendo mema, kwa kujikita kufanya ibada, kujikita kufunga sunna, kujikita kutoa sadaka. Lakini kubwa kuliko mwezi 9 au siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, zisikubabaisheni yale zile tofauti za wanachuoni, ila zitufunze. Hesabu kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 9. Maana watakuja watu watabishana bishana sana. Leo Arafa tunatakiwa tufunge, kesho sio Arafa, leo ndo Arafa, kesho ndo Arafa, tunatakiwa tufunge. Tukaingia katika mzozano. Hesabu kuanzia mwezi mosi Dhulhijja mpaka mwezi 9 Dhulhijja ambayo ni yaumu Arafa. Yaumu Arafa, mwenye kufunga siku ya kisimamo cha Arafa, siku ambayo mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa, na sisi tukafunga ile mwezi 9 tukafunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga siku ya 9 Dhulhijja, Mwenyezi Mungu anamsamehe mja huyo madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu, nafasi yenye thamani namna gani, ndugu zangu Waislamu? Kwa kumalizia, ightanim khamsan qabla khamsin, tutumie mambo matano kabla ya matano kutufika. Tutumie fursa tano kabla mambo matano, tutumie mambo matano kabla ya mambo matano. Nitasema mawili tu, wala sitofafanua, kwa sababu hasiwezi kufafanua, kwa sababu lazima tuseme tunachelewa msikitini, na lao tungeliwahi msikitini kwa ajili ya kusikiliza hutuba mapema, tukafanya ibada ya sala mapema pia tungepata faida zaidi. Lakini nitasema mawili haya kulingana na muda. Ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haram, tumia ujana wako kabla uzee haujakufika. Kijana mwenzangu, tumia ujana wako kufanya ibada, tumia ujana wako kufanya yaliyokuwa mazuri kabla haujakufika uzee. Kurukuu shida, mpaka kusujudu shida, kukaa tahiyatu shida, unaenda kwa kulalama Allahu Akbar, unaenda kusujudu kwa shida, unaenda kurukuu kwa shida. Tumia ujana wako kufanya ibada. Tumia fursa ya wakati huu kabla hujaondoka. Masiku 10 yanakuja, funga, swali, toa, fanya amali kadha wa kadha kabla haujaondoka. Wasihataka kabla sakami, na uzima wako kabla ya mauti haijakufika. Ndugu zangu Waislamu na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tumcheni Allah tabaraka wa taala, lakini pia tujiandae kukabiliana na ibada za masiku 10 ya Dhulhijja.